Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa bahati nzuri nimekuwa kwenye wizara hii nikiwa kama waziri kivuli, nimefanya kazi na mawaziri wanne. Nimefanya kazi na Maiga, nimefanya kazi na Kagasheki,
Umesema wa kwanza nani?
Maige.
Sio Maiga, Maige.
Haya, Kisukuma sikijui mwenyekiti. Mheshimiwa Maiga. Maige. Na sasa huyu ni waziri wa nne. Na nakumbuka mara ya mwisho Mheshimiwa Kigwangalla nilipochangia hii hotuba, nilikuwa nimetoa ushauri kidogo kulingana na wizara hii, hasa ulipoingia kwa mara ya kwanza. Ninapoanza nina masuala machache sana ambayo ningeomba uyajibu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hii ninaamini Mheshimiwa Rais na alipompa Mheshimiwa Kigwangalla ambaye ni kijana, bunge lililopita tulikuwa nayo, aliona misukosuko mingi ambayo wizara hii imepita, na ni waziri pekee Zakia Meghji amekaa muda mrefu katika wizara hii miaka 9. Mawaziri wengine wote wamekuwa wanakaa miaka 2, mwaka moja, miaka 3 wanaondoka. Nilitegemea waziri atamsaidia vizuri sana rais. Lakini kwa bahati mbaya baada ya kuingia ofisini kumetokea migongano mingi sana ndani ya wizara hii ambayo ni uhai wa taifa letu katika wizara hii. Kinachonisumbua katika kamati yetu ambayo mimi ni mjumbe wa kamati hii, tumezungumza matamko ambayo umeyatoa katika hasa sekta ya uwindaji ambayo yameathiri sana katika vile vitalu vya uwindaji ambavyo vimeondoka 18 na sasa hivi zaidi ya 81 vitalu viko wazi, na ukiangalia toka mpaka vimegawa hivi vitalu, tasnia hii imekuwa ikichangia sana pesa nyingi katika taifa letu. Kuondoka kwa wawekezaji katika vitalu ambao katika matamko yako umeondoa confidence ya wawekezaji kuna athiri, kwa sababu serikali haina pesa za kutosha za kutunza mazingira katika vitalu hivi. Serikali haiwezi kutengeneza barabara za kwenye vitalu. Serikali haina uwezo ya kuzuia anti-poaching ambayo katika awamu ya 5 baadhi ya mawaziri, nikimchanganya Mheshimiwa Kagasheki na Mheshimiwa Nyalandu, walifanya kazi kubwa sana kuleta wafadhili kuzuia anti-poaching katika nchi. Lakini matamko yako ambayo yamesababisha watu waondoke yanaleta taabu katika mapori hayo. Kwanza wanapoondoka wale wawekezaji wanasababisha hifadhi zile au mapori yale yaingiliwe na watu wengine. Nilitaka kujua ni mkakati gani wa makusudi kwa matamko ambayo yalikuwa hayana uangalifu yametuletea hasara katika tasnia hii. Waziri, utuambie hapa ni mipango gani, waziri kijana ambaye tunategemea uwe visionary zaidi kuliko matamko uliyoyatoa. Hilo swala la kwanza ambalo lazima liangaliwe, vinginevyo kama kamati ilivyosema tunaua tasnia hii. Lakini jambo lingine ambalo nataka kuzungumza ni jambo la hawa wasafirishaji wa nyama. Takwimu ninazo hapa zinaonyesha jinsi ambavyo serikali inatumia pesa nyingi sana kuwaua. Kwa mfano ndege, serikali kila mwaka, Wizara ya Kilimo huwa inaua ndege zaidi ya milioni 70 hawa kwerea kwerea. Hawa watu wanasafirisha ngedere, wanasafirisha tumbili, wanawapeleka huko nje. Nililalamika kwenye wizara hii mpaka mtendaji mmoja mzuri sana katika wizara alikuwa anaitwa Mlokozi, aliwekwa ndani kimakosa mpaka akafariki, kuoneaonea watu tu kwa makosa ambayo hakuyafanya. Hawa watu umezungumza kwenye hotuba yako, ni lini time frame itakuwa lini ili hawa watu walipwe pesa zao, kwa sababu wanaishi katika mazingira magumu. Hawaishi kuja hapa bungeni kutaka wasaidie, kwa sababu kwa kweli tumewakripo na serikali haipo kwa ajili ya kukripo watu. Hawa watu wa TWEA, naomba ili swala liangaliwe kwa mapana, kwa sababu kwa kweli wanapata tabu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine ambalo nataka nizungumze katika wizara hii ni swala la matangazo. TANAPA pamoja na Ngorongoro wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana, lakini serikali zifanye ilichukua mambo ya kodi za matangazo ikapeleka serikali kuu ikayatoa kwenye maeneo yake, that's fine. Lakini serikali hii imeamrisha kwa mfano ule utalii wa fukwe uende ukawe chini ya wizara ya mifugo. Mpina na matatizo mengi sana ambayo hawezi kuyabeba hapa. Wizara hiyo haiwezi kutatua matatizo ya kilimo ya mifugo na uvuvi. Bado wizara imepeleka kwamba ndio washughulike na utalii wa fukwe. Ningeshauri serikali ule utalii wa fukwe urudi tena kama ulivyokuwa kwenye wizara, kwenye TANAPA na maeneo mengine na wizara, badala ya kupeleka kwenye fukwe. Lakini kibaya zaidi kwenye masuala ya matangazo, serikali imekuwa ikichukua matangazo na tuna encourage TANAPA wafanye utalii wa ndani, watangaze zaidi. Sasa TANAPA wakijaribu kuweka mabango katika nchi nzima Ili wa encourage Watanzania waende kwenye kuangalia hayo maeneo ya utalii. Utakuta bango moja la TANAPA lina cost karibu milioni 4 kwa mwaka. Kwa hiyo inakuta kwamba TANAPA hawawezi kulipia hayo mambo au Ngorongoro kwa ajili ya matangazo kama hayo. Kwa hiyo ningeshauri serikali iliangalie kwa umakini swala hilo kwamba watoe hizo tozo katika maeneo kama hayo, kwa sababu tunataka tuingize pesa na tu encourage utalii wa ndani ili uchumi uweze kukua. Naomba hilo liangaliwe kwa ndani sana. Wataalamu wanasema hata Emirates kubreak even iliwachukua miaka 20. Hatukatai kununua ndege, lakini hiyo trilioni 1 ambayo imewekeza huko ingeweza kufanya vitu vya msingi, alafu secondary itajichukulia yenyewe. Tumeenda kwenye mambo, tunaenda kwa mihemko. Nikushauri Mheshimiwa Waziri, saizi naona kidogo kama umetulia tulia, kaa ujifunze wizara vizuri. Wizara ina mambo mengi. Saizi umetulia tulia kidogo. Wizara ina mambo mengi na ni wizara tunayotegemea iinue uchumi katika nchi yetu. Hebu